Speaker.
Mr. Speaker, sir.
Order, members.
Order, honorable members. Can you wait for me to give you your point of order?
Bunge la 13 lilikamilisha mwaka kwa kishindo kabla ya kuahirisha vikao tarehe 7 Disemba kwa likizo ndefu ya Krismasi. Ipo miswada iliyopitishwa huku ripoti mbalimbali zikiwasilishwa pia. Miswada muhimu ambayo ibungeni kwa hisani ya serikali ikisubiri mwelekeo ni ule wa matozo ya ufadhili wa ujenzi wa nyumba za kisasa za bei nafuu.
Adding tax on fuel is not the solution.
Ulisikia wapi?
The chair has enumerated the railway development levy that has gone down.
Who has died in your village for lack of a house?
Ni baadhi tu ya hatua za mwisho mwisho zilizopigwa katika bunge la kitaifa. Kabla ya hayo, wabunge walizua kioja wakitishia kusambaratisha vikao iwapo hawangepata fedha za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF zilizokuwa zimecheleweshwa. Na je, unakumbuka pendekezo la serikali kuwatuma maafisa wa polisi nchini Haiti kuwakabili magenge?
Police service is supposed to help us internally.
You don't protect the lives of your citizens by taking police officers away from them.
Are we short of black people in that part of the world? What kind of nonsense is this?
Novemba 9, Rais William Ruto alilihutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu kuchukua hatamu za uongozi, akiangazia masuala mbalimbali ya taifa na kuchukua takriban saa moja tu.
The Honorable Speakers of the National Assembly and Senate.
Aidha, suala la maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na Azimio lilijadiliwa bungeni.
But on this front, the police of Kenya has failed Kenyans.
From my home, Madam Speaker, up to Ahero, I go through 200 roadblocks, and you want the police to sit by and watch.
Those youths that you are killing using the police and the militia require jobs that you promised them.
As leaders from Luo Nyanza, you must lead from the front.
Ikumbukwe ni mwaka huu wa 2023 ambapo bajeti ya kitaifa ilipanda na kufikia trilioni 3.7. Mwezi Juni, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u aliwasilisha bajeti hiyo bungeni.
It is a great honor and privilege for me to present to this august House and to the people of Kenya the first budget of the Kenya Kwanza administration.
Hata hivyo, wakati wa kuisoma wabunge wa upinzani waliondoka kikaoni. Aidha, ni mwaka huu wa 2023 ambapo bunge lilipitisha sheria ambayo sasa inawaruhusu mawaziri kufika bungeni kujibu maswali. Hata hivyo, wakati mwingine tofauti zimeibuka baada ya mawaziri kupuuza mialiko ya wabunge au hata maseneta kufika vikaoni kujieleza.
The cabinet secretary has an attitude about this house.
What else are the cabinet secretaries so busy doing that they cannot come here to answer questions that the hustlers are asking?
Tofauti ziliibuka ndani ya Azimio wakati baadhi ya wanachama wa Jubilee walijitokeza waziwazi kutangaza kumuunga mkono Rais William Ruto. Azimio ilifanya mabadiliko bungeni haraka upesi, ikimwondoa Sabina Chege na wadhifa huo kupewa mbunge wa Embakasi Kusini Mark Mwenje.
Mr. Speaker, I did write to you on the 6th of April the decision of the Minority Coalition, the removal of Honorable Sabina Chege as the Deputy Minority Whip.
Katika Seneti, Azimio ilimtimua Fatuma Dullo wa Jubilee katika wadhifa wa kiranja wa wachache na kumkabidhi Seneta Ledama Olekina.
That the institution is now attempting to investigate on the circumstances that led to the minority side deciding to change their leadership and appointing a new leadership, that in itself leads a lot to be desired.
Mr. Speaker, I want to urge you not to be dragged to be part of political party or coalition intrigues.
Hayo yalipokuwa yakiendelea, seneta maalum Gloria Orwoba alizua kioja alipojitokeza na nguo iliyokuwa na rangi nyekundu, akisema alitaka kuonesha hali halisi ya changamoto zinazowakumba wasichana kila mwezi wakati wa hedhi.
This is the period stigma that is making our girls kill themselves.
Aidha, wakati mmoja Orwoba alitimuliwa na kuzuiliwa kuhudhuria vikao baada ya kuibua madai ya kudhulumiwa bungeni.
Kamati maalum iliyobuniwa kuyachunguza madai hayo ilipendekeza Orwoba kuchukuliwa hatua kwa kuwaharibia jina baadhi ya wakuu bungeni, kwani alikosa kuyathibitisha madai dhidi yao, maseneta wakimkemea vikali.
Without proof, we are put in a very awkward situation on how to defend her.
That as women, we cannot continue to use the gender card to harass men left and right.
Lakini si kwamba nikikutazama na kutaka, hapana, wenda na kuhurumia.
Ni katika seneti ambapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza aliponea pia. Maseneta walitupilia mbali ombi lililokuwa limewasilishwa na wawakilishi wadi wakitaka gavana Mwangaza kubanduliwa madarakani.
If these leaders of Meru cannot get their act together, we might as well call a commission of inquiry to suspend that county.
I want to encourage the citizens of Meru to call for a suspension of the county government, to send Governor Kawira Mwangaza back to the people.
Bila shaka hatuwezi kuyakamilisha makala haya bila kuangazia mjadala mkali ulioibuka bungeni kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo ulioidhinisha kubuniwa kwa makundi ya watu wa mahusiano ya jinsia moja, yaani LGBTQ.
We will say no. If they're going to come up with all restrictions, keep your country, keep your cultures, keep your nonsense to yourselves.
Some of these things in LGBTQ are actually outlawed.
Mwaka 2023 unaelekea kikomo na tunapokaribisha mwaka mpya wa 2024 mengi yanasubiriwa. Mwanzo, inatarajiwa kwamba wabunge wataitisha kikao maalum kabla ya Januari 10 kujadili mswada wa matozo ya kufanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za kisasa. Kikuu zaidi ni mjadala unaosubiriwa kuhusu ripoti ya mazungumzo ya kitaifa ambayo tayari inatishia kusababisha ufa ndani ya Azimio. Nikikutakia mwaka mpya wenye mafanikio, mimi ni Karen.